Tumefanya hivi Mufti, moja, ili tusaidie kuomba dua kwa taifa letu. Wewe unafahamu kwamba sisi tumeteuliwa tu na Mheshimiwa Rais, si lolote si chochote. Na mimi Mheshimiwa Mufti, naomba nieleze tu kidogo kwamba namna nilivyokuwa tangu mdogo sikufunzwa sana kuongeaongea uongo. Mara nyingi watu wanaweza kanichukia sana hata namna ninavyozungumza na watu, lakini kwa sababu ya orientation niliyoipata tangu nikiwa mdogo. Na tukiwaeleza watu ukweli tunapona na tunaponya Tanzania. Kuna siku moja Mufti, kuna mama moja alikuja ofisini. Miaka miwili imepita. Alipokuja alikuja na mtoto mlemavu. Akaniambia, mkuu wa mkoa, mimi nimetelekezwa, naomba msaada. Tukatoa msaada kumhudumia yule mtoto na tukatoa msaada kumhudumia yeye mwenyewe. Na yule mtoto, Mheshimiwa Mufti, sasa hivi tunamsomesha wenyewe kwa pesa zetu. Sio vizuri sana kuyasema haya, lakini kwa sababu sitaji jina nadhani wala haina tatizo. Lakini wiki mbili zilizopita kaja tena ofisini. Bahati nzuri ni mjamzito, lakini anasema tena nimetelekezwa. Sasa Mheshimiwa Mufti, simsemi vibaya, lakini hoja yangu ya msingi na ambayo juzi hapa mmenisikia nasema, akina mama mkisimama imara, mkajitambua, mkaomba kwa nia, taifa hili litakwenda vizuri na watoto wa mitaani watapungua kwa 100%. Hoja yangu ya msingi na hata ambayo nilisema pale Magomeni juzi juzi, nikasema inawezekana hata katika imani ikakuruhusu kuwa na mke zaidi ya mmoja. Na wengine huko mtaani unakuta wanakuwa na michepuko na michepuko na michepuko. Mwisho, Mheshimiwa Mufti, wanazaliwa watoto. Mtoto anayezaliwa kwa baba ambaye hana utaratibu anakuwa kero kwa jamii anayoikuta. Badala ya mtoto kulala nyumbani, anaanza kutembea nyumba na nyumba kwenda kuomba msaada wa chakula, mtoto mdogo. Badala ya mama kumlea mtoto, anakuwa hawezi kumlea kwa sababu ni kama mtoto amezaliwa pasipo utaratibu. Kwa tukasema kabla hujafanya jambo lolote, ni vizuri ukatafakari kuhusu hiki kizazi kinachokuja kuzaliwa kinaweza kikasononeka kwa namna gani kisipoukuta upendo wa mzazi. Kwa hiyo ndio ile tunasema unaweza ukajaliwa watoto 10, watoto 15, watoto 20, watoto wawili. Kikubwa sio tu wale kuangalia, kikubwa ni kwamba je, watoto hawa ambao Mungu amekujalia wanaweza kuja kuwa ni matunda sahihi kesho? Na watakuwaje ni matunda sahihi kama hakuna anayewahamrisha kwenda madrasa, kama hakuna anayewahamrisha kwenda Sunday school, kama hakuna anayewahamrisha kusema kuwaheshimu wakubwa na wadogo, kama hakuna anayewakemea madhara ya wizi, madhara ya bangi, madhara ya kitu gani, ili kesho huyu mtu aje awe kiongozi na baraka katika taifa letu.